Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad, or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Na hapo ndio mahali nimesimama. Mr. Speaker, mambo ya corruption iko Kenya. Na corruption kama iko Kenya, Mr. Speaker, wabunge naye wako very corrupt. Lakini kwa sasa Mr. Speaker, William Samoei Ruto bado usitoe hiyo pesa ya nini? Hiyo ya CDF bado usinyang'anywe wabunge. Kwa sababu hata mimi nilikuwa nataka wanyang'anywe, lakini mimi simu imenichokesa, Mr. Speaker. Watu wa Mabera Ward wananipigia niende nisimame huko ubunge. Kwa hivyo William Samoei Ruto, ngoja kwanza hata mimi niende niibie Wakikuyu kidogo ndio utoe hiyo kitu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Kenya kuna corruption, lakini hakuna mtu ako corrupt kama polisi, Mr. Speaker. Na juzi nimesikia Mr. William Samoei Ruto amesema ya kwamba raundi ukipatikana gari yako ikipatikana imebeba kitu yoyote inaenda na drug, hiyo gari inachukuliwa inakuwa ya serikali. Na serikali William Samoei Ruto anasanya hizo magari, anapea marafiki zake, anapea rafiki yake mwenye anapenda. Kwa hivyo mimi najua hii mwaka niko na gari yangu yenye gari ni yangu la logbook inasoma Njoroge, lazima nikuwe nayo. Mr. Speaker, kama kuna watu wako corrupt hii Kenya ni hawa wenye wanajiita polisi, Mr. Speaker. Na mimi ningeomba William Samoei Ruto, ile wakati ulikuwa unasema ya kwamba gari yenye itakuwa inabeba drug utakuwa unachukua, hii pia inafaa uongezee. Polisi akipatikana na corruption anyang'anywe bunduki, asitolewe kasi, anyang'anywe tu bunduki alafu anapewa rungu. Polisi akipatikana corruption anyang'anywe bunduki na anapewa rungu. Hao watu tutakuwa tunapigana nao mkono kwa mkono, kwa sababu tumekuja kugundua hao watu hawajaenda training, Mr. Speaker. Polisi wenye walienda training ya mwisho ilikuwa ni wakati wa Moi, Mr. Speaker. Hii polisi wenye wameandikwa wakati Uhuru Kenyatta, au watu wenye wanafika hapa kama pygmies na tumbo imefura na ni watu wa brown na wao wanavaa koti kubwa kubwa, watu hapa juu. Mr. Speaker, mimi nilisema kwa hii Kenya, kabila yoyote anaweza nipiga ngumi na nianguke, lakini hiyo kabila iweze nipiga ngumi nianguke, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi ningeomba William Samoei Ruto, polisi akipatikana na corruption, mnyang'anye bunduki, pea yeye rungu, alafu mwambie yeye ushike nywele sauce ya karanda. Huyo polisi anajua kwa umbwa ni nje. Huyo polisi nitakabiliana naye one on one, kwa sababu tuko aware ya kwamba polisi hajakuwa trained sahi, Mr.
Nang'o ma?
Speaker. Mr.
In gi ja Jakoya.
Speaker, sahi naongea nikiwa nimedharau watu hivi, Mr. Speaker, kwa sababu ya vitu tatu, Mr.
Osiep Wajackoyah bara.
Speaker. Mimi sijawahi piga kura ikapitisha president, Mr.
Nocho osidha.
Speaker.
An gun leader, an leader, gun leader.
This is the first time yangu kuenda kupiga kura ipitishe president.
An matiyo gi goons Kenya mzima.
Tumetangaziwa venye Wajaluo hawana kura.
Koro kan gi certificate omiya.
Na mimi nataka niwaambie, Prophet William Samoei Ruto Odhiambo anajua vizuri Jaluo hana kura, na amewacha wenye wako na kura akakuja kwetu.
To akore wang'e. Osesidha. Koro amaswale. Koro amaye swale, adwa lande ko official.
Sasa hii maiti zetu Ruto anafufua, nyinyi bado mnasema Jaluo hana kura.
Koro pango chieng' maandamano, chieng' maandamano moro.
Raundi mtasikia 10 million block imetoka huku, ndio mtajua kwa umbwa ni nini.
Koro recruit. Anyiso ni koro kan 50 ni pango ot vijende kanyo. Kaw 50,000 kona cha.
Mr.
Koro ka gibiro ka ketho ga ketha tioro pesa.
Speaker, nataka kusema hivi.
Mano e gik ma
Nataka kusema hivi, Mr. Speaker. Mimi raundi niko na vitu mbili ambayo inafanya nijue ya kwamba 2027 napitisha president, Mr.
Ikethe ga ketha ok nena. Pange gi e simu gi e ot. An abiro maloso e media.
Speaker.
Tiyo tire maber.
Kitu ya kwanza nimeambiwa ya kwamba William Samoei Ruto ni mwizi na nimeambiwa Raila ni mganga.
Chwade. Chwade. Otur ji adi? Jadi an gi records.
Kwa hivyo ni mganga ni mwizi wamekutana. Kama ni mahali pa kuroga, Raila roga. Kama ni ya kura ya kuiba, Ruto iba. Kama ni mawe, mimi niko ready na mawe.
Yeah.
Kwa hivyo mimi najua uongozi wa 2027 naleta nyumbani.
Yeah, no me maka dala pile. Ma 2013. Eh, ni maka pile.
Na kama hiyo itagonga mwamba, niko na plan B.
Eh, an arach.
Si Wakikuyu hii koti kubwa ndio wanasema wanajua kupitisha president.
An naketho ne mar ODM omaka bedo almost 2 weeks.
Si muamuke muende munipigie president.
Napango kila police station, napango ji apar apar.
Na mimi mkipigia president, sisi kama Wajaluo tutapigia wabunge wengi.
Nigi pesa gi MCA nigi pesa, miluongo ni Sika Bank.
Juu nishajua Mkikuyu anaimpeachiwa.
Msaranda kura sama kama, nagwe debe, nagwe debe kumoro amora.
Si mimi kazi yangu rais ya kuimpeach Kikuyu.
Owang' gigo te. Kitimo uchunguzi neno mana recruits.
Kwa hivyo nyinyi raundi endeni mpigie president.
Ko mana kiluongo na dhoot
Mimi sitaenda, mimi nitapigia tu mbunge. Inaongoja Mbuta Lucas kwa State House. Rigathi Gachagua anaingia tu hivi, Jaluo na muimpeach, Mr. Speaker. Kwa hivyo si raundi tuko sawa sana. Ndio kwa maana tunaongeleza watu kidharau.
Hata sasa hii kura ya William Samoei Ruto imetosha, kwa sababu William Samoei Ruto aliambia Wakikuyu ya kwamba ng'ombe zao zinanyamba sana, wachanje ng'ombe, na ng'ombe ulikuwa unapeana ID na ng'ombe yangu inadungwa sindano. Sasa kama usapea Ruto ID na unamuita mwizi na bado unasema utamshinda, nyinyi Wakikuyu nyinyi wacheni ujinga, wacheni ujinga. Oh, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hiyo haikuwa yangu ya kusema, lakini nataka tu kujaribu kuchanua Wakikuyu. Sasa hii Ruto ameleta kitu ambayo inaitwa empowerment. Youth empowerment, Mr. Speaker. Hao Wakikuyu, youth, Ruto akiitana State House huko kwa shamba ya State House mahali juzi waliitana. Wakikuyu walienda huko sijui 4 75%, Mr. Speaker. Wajaluo walikuwa chache. Kwa sababu mjua mimi sikulangi mchele mbichi yenye chumvi. So Wakikuyu walienda hapo sana. Na Mkikuyu ukitaka kujua Mkikuyu ni mjinga. Hadi Mkikuyu anapeana ID kwa gate na anapita anaenda kula mchele na anapewa 2000 na anarudi hapa. Alafu kuja hapa Jacaranda kwa gunia anasema venye one term itapita. Ati one term is real na usawacha ID umewachia Ruto. Na unaita Ruto nini mwizi. Na sasa hivi unaita Ruto mwizi na kiongozi wake ambaye ni mganga bado wako hapa. Raundi hata kama ni kuiba kura yako na majuju kwa mkifuko, kwa mfuko. Raundi tunaenda kuiba. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wakenya mkuwe tu na imani. Tunajua ile watu ambaye watakangi Wajaluo waongoze hii Kenya ni hii kabila ya koti kubwa. Na raundi tunaenda control. Tunaenda control na wakitushinda na njia yoyote, bado tuko na njia ingine. Mpigie tu wabunge wa ODM wengi, wanajua kudeal nao watu. Sisi tushajua Mkikuyu anajua kuimpeachiwa, hiyo tu iko sawa. Na mimi nataka kiti yoyote hii Kenya, nataka kiti yoyote, kiti yenye sitaki ya deputy president. Deputy president anaimpeachiwa, hiyo hatutaki. Kwa hiyo mimi 2027 lazima Mjaluo baada ya kuwa minister of finance. 2027 lazima bado tukue na energy. 2027 lazima bado tukue na cooperative. Lazima tusanye Fuliza yenye Kikuyu walikopa. Hao watu wamekuwa ikopa loan ndogo ndogo, wanafungua nayo biashara, hatunapata mtu anatoka hapa juu, hata jui kuvaa anavaa nini ya Wagithomo. Anakuja hapa na ndoo, anauza mwiko 5. After 2 months huyu mtu ako na probo. Kwani biashara yenu nataka profit aina gani? Mr. Speaker, Mr. Speaker nikimalizia. Mr. Speaker nikimalizia. Mr. Speaker nikimalizia kwa sababu mimi ndio Prime Minister na ile maneno Raila angefaa kusema, juu Raila ako ng'ambo, mimi ndio wacha niseme. Mr. Speaker, jana nimeona bunge la Githurai 45, Mr. Speaker. Kuna member wa bunge la ya Githurai 45 ametusi Wajaluo sana, Mr. Speaker. Na hiyo kitu imeenda viral. Akisema ati Wajaluo wanajua kutu kupiga siasa na wanakufa na ukimwi, Mr. Speaker. Ya kwamba mimi nataka kujibu huyo mtu.
Mwambie hata mbinguni.
Nataka kujibu huyo Kikuyu mwenye aliongea kwa bunge la mwananchi ya Githurai 45 ya kwamba wewe unatusi tuko na ukimwi na saa hii tukikuja na DNA Mount Kenya hata utapatikana wewe ni mtoto ya Jaluo. Kikuyu hana time ya kupea bibi mimba. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii ndio Kenya yenye tumeona wanawake wamefunga leso hapa na wako na matawi, wako barabara wakilia haki yao, ati mabwana zao hawaridhishi. Mr. Speaker, si kama Wajaluo na Waluhya ati wanawake watuende kwa barabara ati haki yetu. Tunaitana tu kwa mkunji kidogo hivi, tunaruka nyumba, mimba, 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 mimba. Kwa hivyo Mr. Speaker,